Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu, na ndipo tunapokuja kuona andiko na kuja kutimia. Walikuwa wameketi mahali pamoja, lakini siku hiyo ukaja kama uvumi, ambapo uvumi ukajaza mahali pale. Lakini lengo na kusudi nini? Ili kujijenga nafsi yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie, anenaye kwa lugha sio wa kawaida. Anenaye kwa lugha anaongea na Mungu, anaongea na Mungu. Ndio maana Paulo anasema sitaki, anasema ninataka angalau wawili watatu wanene kwa lugha na wengine wafafanue, kwa maana hao, mtu anenaye kwa lugha maana yake anajijenga nafsi yake. Mtu akinena kwa lugha anajenga nafsi yake, lakini wakati mwingine anasema nataka watu wote wapate kutubu ili wapate kulijenga kanisa. Unaponena kwa lugha haulijengi kanisa, bali unajijenga wewe. Parozadayamana remodozia liede liduzivia antabrahida marove gile onsafraida lamazokodoshaida. Tamani kunena kwa lugha kuanzia sasa. Pokea shauku hiyo ya kunena kwa lugha, pokea shauku hiyo ya kunena kwa lugha, pokea shauku hiyo kuanzia leo. Ninapanda shauku hiyo, napanda shauku hiyo. Jaa Roho Mtakatifu kuanzia leo. Pokea kipawa hicho katika jina la Yesu Kristo. Pokea binti, pokea kijana, pokea kaka katika jina la Yesu Kristo. Pokea kipawa hicho tangu sasa. Karaboza kata reboza kata riguja kila inkaradoza ifraida. Jiconnect, jiungamanishe na maombi haya popote pale ulipo, popote pale ulipo nena kwa lugha, popote pale ulipo nena kwa lugha, maana unaongea mambo ya sirini na Mungu, maana unajijenga nafsi yako. Parazogeliga amparasko ofradia lenuza kanzakuduya lenuza izalua evrahida Yehova janilere bovraide legoza maragados ada. Unaongea mambo ya sirini na Mungu, unaombea mambo mazito na Mungu, unaombea mambo magumu na Mungu. Regoza gadama riboza giraide liguja anta melia sukuraba anta. Madamu nanena kwa lugha, nataka nikwambie kunena kwa lugha ni muhimu. Ndio maana Paulo anasema nataka ninyi nyote mpate kunena kwa lugha. Anasema nanena maneno matano kwa ajili ya kujenga kanisa, lakini nanena zaidi ya maneno 10,000 kwa ajili ya faida yangu. Nami nataka nikwambie kuanzia sasa, pokea kipawa hicho. Wewe unanena kwa lugha, wewe uliopokea kipawa hicho kuanzia sasa, nataka nikwambie usizuie, endelea kunena. Ukiwa unasikia hali ya kulia, endelea kunena. Unasikia hali ya mtikisiko, vibration katika mwili wako, usizuie, jiachie. Rapa shata ripo shaka baraka rigo nomo ripesie rimonu frikia abadasku fraida legoja likudula idama dasada leguza manoro dia ampraida ropo zaka dayabada. Oh, nafsi yangu inajengwa sasa, nafsi yangu inajengwa sasa. Madamu nanena katika jina la Yesu Kristo, nafsi yako inajengwa. Roho Mtakatifu anaijenga nafsi yako. Rigo zandile limodozia leduza maregodoza legide onto lemulovize yegulomane yeguza ike robo zakadaya maanta. Wewe unaingia saa hii, saa hii ndo unaingia, saa hii ndo unabonyeza video yako, unatazama maombi haya na unatamani kunena kwa lugha, unatamani kujazwa Roho Mtakatifu. Maana ishara ya mtu ajazwa Roho Mtakatifu anasema mtasema kwa lugha mpya, na ndipo tunakuja kuona katika Matendo ya Mitume sura ya 2 na ule mstari wa kwanza hadi wa 4, anasema upepo kama uvumi, anasema ukafunikwa mahali pale, watu wakakamata ndimi, wakanaswa ndimi katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nami natamka kuanzia sasa, naswa ndimi yako. Roho Mtakatifu akamate kinywa chako kuanzia leo, akamate kinywa chako kuanzia leo. Pokea Roho Mtakatifu, jazo Roho Mtakatifu. Receive the Holy Spirit, receive the Holy Spirit, receive the Holy Ghost in the mighty name of Jesus. Sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana mama, Mungu akubariki sana baba. Usiache kuandika komenti yako katika hii sehemu ya 4 ya maombi ya kunena kwa lugha ili upate kujijenga nafsi yako. Usiache kuandika komenti yako ikiwa kuna kitu ambacho Mungu amefanya katikati ya maombi haya. Usiache kuandika komenti yako kama ni ushuhuda ili kuweza kuwajenga wengine. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema. Mimi ni mwinjilisti na mchungaji Jovin Chaffu. Mungu akubariki sana. Kwa namba ya simu 0652029811. Mungu akubariki sana. Usiache kusubscribe na kumwalika mtu mwingine. Tuonane kipindi kijacho.